Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaongoza wananchi wa Zanzibar katika maadhimisho ya miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar, sherehe ambazo zilifanyika katika uwanja wa Amani. Katika sherehe hizo viongozi mbalimbali wamehudhuria akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mabalozi wa nje wanaoziwakilisha nchi zao mbalimbali nchini Tanzania. Dr. Shein ametumia maadhimisho hayo kuelezea mafanikio ya serikali yake.
Leo tunaadhimisha miaka 51 Mapinduzi na tumefurahi sana kwa mafanikio tuliyoyapata katika kutekeleza dhamira za mapinduzi yetu matukufu. Ni dhahiri kwetu sote kwamba mapinduzi ndiyo yalitukomboa wanyonge na kusimamisha utawala wa haki na usawa. Tutaendelea kuwakumbuka wazee wetu waasisi wa chama cha Afro Shirazi walioongozwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume kwa ushujaa wao na jitihada zao za kupigania haki, kuleta usawa na maelewano na kuondoa kila pingamizi walizokuwa wakizipata wananchi wa Unguja na Pemba. Vile vile sherehe zetu za leo zinajumuisha kumalizika kwa miaka 4 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7 yenye muundo mmoja wa kitaifa. Kwa hakika tumefanikiwa kufanya mengi katika miaka 4 hiyo, yakiwemo maendeleo ya uchumi wetu na maendeleo ya jamii pamoja na kudumisha amani, utulivu na mshikamano. Nawapongeza viongozi na wananchi wote walioshiriki katika kuleta mafanikio haya.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Ukombozi wa Umma nchini Tanzania CHAUMMA kimeitahadharisha serikali juu ya kuwepo kwa ushabiki wa vyama vya siasa katika suala la uchaguzi, hali inayosababisha vurugu kama ilivyokuwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa Disemba 2014. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CHAUMMA Bwana Hashim Rungwe Spunda amesema kuwa chama chake kinalaani vikali kuwepo kwa vurugu za kivyama wakati wa uchaguzi, hali inayofanya uchaguzi kutokuwa wa huru na haki.
Kunapokuwa na swala la wananchi kutaka kuchagua kiongozi wao, wapewe fursa sawa, yule aliyeshinda atamkwe. Huko kwenye vituo kusiwe na watu wakuja kulazimisha lazima apite mtu anayemtaka, watatuletea shida. Hata mkihubiri amani, amani, amani haiwezi kuweko katika misingi ya kudhulumu. Msingi wa vurugu ni dhuluma. Nchi hii haikuwa na chama, nchi hii tulikuwa na watawala, lakini serikali ilikuweko. Tulipoleta sasa kwenye uhuru kwamba tujitawale wenyewe, ili watu wawe na uhuru wa kujitawala wenyewe, ndio vyama vikaanzishwa. Sasa tusigeuze kwamba vyama ndio vitakavyo lazima viwepo. Kama vinatuletea shida tunaweza kuvifuta.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam wamelalamikia hali ya matope kwenye kituo hicho katika kipindi cha mvua na kusababisha usumbufu mkubwa kwao. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, watumiaji wa huduma za usafiri katika kituo hicho wamesema kuwa hawaridhishwi na muonekano wa kituo hicho haswa wakati wa mvua na kuomba kituo hicho kikarabatiwe ili kiwe katika hali nzuri.
Maboresho ambayo yamefanyika kwa upande wa ndani ya stendi, lakini kwa mazingira ya nje ambayo yako karibu na stendi hayakufanyika sahihi, hayako sahihi. Kwa upande wa barabara zinazoingia stendi haziko sahihi.
Kituo chetu cha Makumbusho ni kituo kipya, lakini ni kituo ambacho hakijakamilika katika ukarabati. Kama let's say, kama tunavyoona mvua zimenyesha, matope. Sisi kama abiria of course, yani tunapata wakati mgumu katika kushuka, kama vile usafiri, kuna bajaji hapa, kuna pikipiki. Hawa ni watu ambao wanapata wakati mgumu sana kufanya biashara katika kituo hichi. Hata sisi vile vile abiria tunapata wakati mgumu vile vile katika nini? Utembeaji. Kama hapo unavyoniona hapa ni matope kama inavyoonekana. Hii ni yote kutokana na ukarabati mbovu wa hichi kituo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.